Dodoma oye! Dodoma oye! Ndugu zangu wana CCM, kwanza ninawashukuru kwa mapokezi haya mazuri, lakini nataka niwaeleze kwa dhati kabisa, nilipomaliza kuchukua fomu pale kwenye jengo la NEC pamoja na Mama Samia, mama mchapakazi, jabali la kweli kweli, nilipokuwa nateremka kwenye gari nikija huku, nikiwa pale juu nikakiangalia Chuo Kikuu cha Dodoma, nikaangalia chini nyumba na magorofa yalivyojengwa katika eneo hili la mji wa Dodoma. Nikajaribu kutupa macho yangu mpaka kwenye chuo cha mipango kule, nikaangalia kila mahali. Hujagusa chuo kikuu cha St. John, unaenda pale CBE na maeneo mengine, lakini nikaiangalia. Mnasemaje? Hombolo, si ndio? Sijakisahau Hombolo jirani yetu kule Ikulu. Lakini kwa ujumla, ndugu zangu, nilipoiona Dodoma ilivyo, nilijiuliza nikiwa njiani, nikasema Dodoma kweli imekuwa hivi? Mbona sikuikuta hivi nilipokuwa ninateuliwa kuwa rais? Nikafurahi, nikaona ndoto za baba wa taifa zimekamilika, kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu. Hongereni sana wana Dodoma, hongereni sana Watanzania, hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana nimekuja hapa kwenye makao makuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama chenye upendo, chama chenye direction, chama chenye maendeleo, chama kinachowahudumia Watanzania wote bila kubagua. Nije nieleze dhamira yangu pamoja na mgombea mwenza kwamba tumechukua fomu. Lakini ndugu zangu wana Dodoma na wana CCM wenzangu, tulipochaguliwa kuongoza taifa hili kwa awamu ya tano na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi, yako mengi tumeyafanya, ni mengi sana, yanahitaji siku, mwezi, miaka kuyaeleza yote. Ninyi wananchi wa Dodoma ni mashahidi. Kila mahali katika nchi hii pamefanyika kitu. Kila mahali, kila utakapogusa. Kwa kumbukumbu zangu tu, shule zaidi ya msingi zilizojengwa, shule zaidi ya 908 zimejengwa katika nchi hii. Hizo ni za msingi, za sekondari ni 228. Vituo vya afya karibu 500. Mambo mengi. Stendi ni nyingi mno katika Tanzania, stendi zilizojengwa, zingine zinaendelea kujengwa. Ninachotaka tu kusema ndugu zangu wana CCM, ni mengi mno yaliyofanyika. Ukiangalia tu Dodoma hapa, Dodoma ni mengi. Hata uwanja ule tumeupanua, majengo mengi yamejengwa. Dodoma hapakuwa na taa, leo kuna taa za traffic light.
Unaweza ukazungumza mengi, ghorofa zinajengwa tu, na kwa sasa hivi tuna programu kubwa ya kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka mji wa Dodoma. Fedha ipo zaidi ya bilioni 700 zipo. Sasa hivi tunataka kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Fedha zipo, tena zimeshatangazwa, bilioni 600 zipo. Kwa hiyo ukiangalia tu yaliyopangwa kwa ajili ya kutengenezwa hapa Dodoma, sioni mtu mwingine wa kuja kuyafanya hayo isipokuwa kiongozi wa CCM. Tumejenga reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dodoma. Upande wa Dar es Salaam mpaka Morogoro iko 87%. Kutoka Morogoro kuja hapa ni 32%. Tutahitaji kununua mabehewa, tutahitaji tuikamilishe na iendelee mpaka Mwanza. Nikafikiria ndugu zangu wana CCM, nikasema ni mimi na Mama Samia na CCM yangu ndio tunaweza tukayatekeleza haya yote. Nikajua nikiyaacha yataachiwa pale, nikiyaacha yataachiwa pale. Nikafikiria, tumejitahidi tulipoingia madarakani mwaka 2015, ni vijiji 3,000 tu ndio vilikuwa vina umeme Tanzania nzima. Tanzania nzima tuna vijiji zaidi ya 12,000. Katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka umeme vijiji vimefika 9,402. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kawaida, maana yake tumebakizwa na vijiji 3,000. Nikafikiria kama tangu uhuru mpaka 2015 nilipokuwa ninaingia mimi na chama changu cha Mapinduzi tulikuwa na vijiji 3,000. Leo tuna vijiji 9,000. Nikichukua tena miaka mitano na CCM yangu, vile vijiji 3,000 vitanishinda. Ndiyo maana nikasema lazima niombe kura ili kusudi nikamalizie hiki kiporo kikubwa ambacho kimebaki, kwa sababu ninajua fedha tutapata wapi, tutabana wapi, na ni mafisadi gani watazitapika ili ziende kutumika kwa ajili ya wananchi. CCM oye! CCM oye! Unapotaka kuzungumza nchi ya viwanda, huwezi ukazungumza bila umeme. Hakuna duniani kokote ambako unaweza ukazungumza maendeleo bila kuwa na umeme. Nchi yetu kapasiti ya umeme mpaka leo ni kilo megawatts 1,600 ndizo tulizonazo sasa, pamoja na kuwa na surplus ya megawatts zaidi ya 300. Lakini unapozungumza vijiwanda ambavyo unajenga, unapokuwa na viwanda, maana yake umezungumzia ajira. Vijana wengi wasomi wa Tanzania wamekuwa wakikosa ajira kwa sababu hakuna viwanda vya kwenda kufanya kazi. Lakini viwanda vile kuwepo vinahitaji umeme, na ndiyo maana tukasema liwe na liwe, ni lazima tujenge mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao unatoa megawatts 2,115. Tukishauwasha huo umeme, bei ya umeme itashuka chini. Ikishashuka chini, viwanda vingi vitafanya kazi, malighafi zetu nyingi za wakulima zitapelekwa kule. Tumechoka taifa hili, unalima pamba, unakwenda unaisafirisha kama malighafi, unaipeleka nje, wanakwenda kuprocess. Ukishapeleka nje, maana yake umepeleka ajira nje.
Halafu wakishatengeneza nguo wanakuletea wa ambazo zimevaliwa, wanazivaa kwanza huko, halafu wanakuletea wewe mitumba, wakati pamba ni yako. Hilo mnalitaka hilo vijana? Sisi tunataka tukilima pamba yetu tunaiprocess hapa kwenye viwanda vyetu kwa kutumia umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Zile nguo tunawapelekea, ikiwezekana tunazivaa kwanza, halafu mitumba tunawapelekea kwao. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Tunataka korosho yetu ikishalimwa kule tuiprocess kwa kutumia viwanda. Viwanda vya korosho vilivyotengenezwa na baba wa taifa vyote vingi vilikufa. Kwa hiyo vijana wakakosa ajira. Watoto wetu wa kiume na wa kike na wazee wakakosa ajira. Tunataka viwanda vile vya korosho vikiwepo na vina umeme wa kutosha, tutengeneze korosho yetu, tuyachukue yale maganda, yatatengeneza process zingine nyingi, yatatengeneza gundi, yatatengeneza anacardic acid, yatatengeneza nini. Alafu korosho tukishai process tuka add value ndio tuiuze. Tutakuwa tumetengeneza ajira, tumepata fedha za dola. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tunataka mazao yetu ya kilimo yote na ya mifugo. Ukiwa na ng'ombe wako una process hapa ngozi, utakuwa umetengeneza ajira za vijana. Na viatu tunavaa hapa hapa, badala ya kusubiri viatu vinavyotoka nje vyenye magamba ya ng'ombe, vingine vina magamba ya miti, ukivaa tu ukipita kwenye maji kinapasuka. Tunataka tujenge Tanzania mpya. Haya ndiyo yananisukuma mimi ndugu zangu, na kwa sababu nimeyaona katika kipindi cha miaka 5, niyaendeleze pia katika kipindi kingine cha miaka 5 nikilitumikia hili taifa kama mtumishi wenu. CCM oye! Tumechezewa sana kwenye madini. Wapo watu walizungumza hadharani kwamba tutashughulikiwa, tutanyoshwa. Nilisimama pamoja na wana CCM wenzangu kwamba ni bora kufa lakini unaifia nchi yako. Ni kwa sababu tumechezewa sana. Madini yanachimbwa, mnayasindikiza, wanakwenda kufaidi wengine kwa kisingizio kwamba ni wawekezaji. Sijaielewa vizuri definition ya uwekezaji. Kwani a black person hawezi akawa mwekezaji? Mgogo hapa hawezi akawa mwekezaji? Mjaruo hawezi kuwa mwekezaji? Tunataka uwekezaji uanzie hapa kwa kupromote indigenous people kwa ajili ya development ya nchi yao. Na ndiyo maana namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Spika, hebu simama hapa. Na nitashangaa sana bunge linalokuja waache kukuchagua wewe kuwa spika. Watasema nakupigia kampeni. Nina haki ya kukupigia kampeni. Aliunda tume ya madini kwenda kuchunguza ripoti ile akaileta, na tukabadilisha sheria. Sheria hiyo kwa wale wanaojua kusukuma is the best sheria katika nchi hii. Na ndiyo maana sasa tumeanza kupata royalty, tumeanza kupata madini, tumeanza kupata pesa kutokana na madini ya Watanzania. Na hizi fedha ndizo tunazipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Tunaijenga nchi yetu. Ndiyo maana leo mnaweza mkaona mpaka Laiza Mmasai.
Anachimba anapata jiwe la Tanzanite la kilo sijui 10. Zamani hawakuyaona, mbona yalienda wapi? Tumeyadhibiti kwa sababu tumejenga ukuta. Sasa ndio maana ndugu zangu wana CCM, katika kufikiria haya kwamba tumehangaika hiki, tumehangaika hiki, tukiondoka wale wenye rangi nyingine ambazo sio za kijani watakuja kweli kuyafanya haya? Waliokuwa wanashirikiana na mabeberu kutuibia madini yetu leo watageuka wawe watu wema wa kutusaidia sisi wa Tanzania. Ndio maana nimesema potelea mbali, nagombea hii miaka 5 mingine, Watanzania wanipe hii. CCM oye! CCM oye! Tanzania hili ni taifa tajiri. Nawaambia kweli ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Lakini tulikuwa tumezoeshwa kuambiwa ni maskini. Tukasema hii ni taifa tajiri. Na ndiyo maana tumeingia kwenye uchumi wa kati. Nchi zilizo kwenye uchumi wa kati katika Afrika ni chache sana. Ni Tanzania, Nigeria, Afrika ya Kusini, kuna Kenya na Togo na zingine chache. Zingine hamna. Kwa nini tumeingia kwenye uchumi wa kati? Ni kwa sababu mali yetu ilikuwa inaibiwa, tumeidhibiti vizuri. Na ndiyo maana leo tunaweza tukasimama hadharani tukasema tutatengeneza hiki na tukatengeneza. Tumeanza kutengeneza maflyover, walizoea watu kuyaona Ulaya. Tumenunua ndege kwa keshi. Watu walisema ndege hizi hamwezi mkanunua, tumenunua ndege za keshi 11, na miaka mingine tena tutanunua hata za mizigo, ili nyama za Wagogo ziwe zinasombwa hapa wakazigogolee huko Ulaya huko. Na ndiyo maana tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona miradi ya barabara hata hapa Dodoma, kila kasehemu kanatengenezwa lami. Kwa nini hazikutengenezwa zamani? Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua wengine, watakuja kuvitumia vibaya. Ndiyo maana ndugu zangu nimeamua kuchukua fomu, na nafikiri sijafanya vibaya kuomba tena kuchukua fomu, na ninafikiri chama changu cha Mapinduzi hakijafanya kosa kunipitisha tena kuombea kura.